Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amesema serikali iko mbioni kununua meli mpya na za kisasa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa sekta ya usafiri wa majini na kuwataka wananchi kuunga mkono juhudi hizo za serikali. Mongella ameyasema hayo katika kumbukumbu ya miaka 21 tangu kutokea kwa ajali ya meli ya MV Bukoba ndani ya Ziwa Victoria, kumbukumbu ambayo imefanyika katika eneo la Igoma wilayani Nyamagana yalipo makaburi ya baadhi ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo.
Lakini hata kampuni yetu ya uendeshaji wa meli sasa hivi inaimarishwa zaidi. Serikali iko mbioni kununua meli mpya kubwa za kisasa ambazo zitakuwa salama zaidi. Lakini hata meli zilizoko sasa zinafanyiwa ukarabati mkubwa sana ili kuhakikisha kwanza kunakuwa na usalama mkubwa wa wasafiri na mali zao, lakini pili, zinachangia kwenye amani, utulivu na maendeleo ya nchi. Kwa hatua zinachukuliwa, tuunge mkono hatua hizi, tushirikiane ili tuweze kusonga mbele.
Baadhi ya watu walionusurika katika ajali hiyo wamelitaja suala la umaskini, uzembe na ujinga kuwa ndio chanzo kikuu cha ajali hiyo na kuitaka serikali na kampuni ya huduma za meli kutoa elimu kwa wasafiri juu ya namna ya kutumia vifaa vya kujiokoa pindi ajali inapotokea.
Mimi ni mmoja kati ya wahanga kwenye tukio la MV Bukoba lililotokea tarehe 21 mwezi wa 5 1996. Nilinusurika kwenye ajali ile, lakini kwa faida kwa taifa kwa ujumla, labda na kizazi kinachoendelea, ni vizuri labda nikaeleza chanzo cha ajali ya MV Bukoba. Chanzo cha ajali ya MV Bukoba kitakuwa kimesababishwa na mambo makuu matatu. La kwanza ni umaskini kwenye taifa letu ambalo tunatumia vifaa ambavyo vimepitwa na wakati, vimezeeka. Kwa hiyo nashauri vifaa vya usafiri hasa majini viboreshwe wakati. La pili ni ujinga ambao umekithiri kwa jamii na hata kwa viongozi ambao wanawajibika kusimamia masuala mazima ya usafiri na majukumu mengine. Na la tatu ni uzembe kwa wale wanaopewa jukumu la kuviendesha vyombo kama vya usafiri na pia kwa wale waliopewa mamlaka ya kuvisimamia vyombo hivi. Ndio chanzo cha ajali kuu ya MV Bukoba.
Serikali kuishauri ni upande hasa meli inaposafiri, wao wanafundisha abiria kutumia vyombo vya kuokolea, mfano ma life jacket, kwa sababu pale meli wakati inapinduka tulikuwa na life jacket nyingi sana, kiasi kwamba watu wangekuwa wamepewa life jacket wengi wangenusurika. Kwa sababu nakumbuka hata kuna ajali moja imewahi kutokea hapa, akiwemo Mheshimiwa Diallo waliokolewa na life jacket, walikuwa wakienda Ukerewe kumzika mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi ninachoshauri serikali ni kwamba kwanza cha kuzingatia ni kwamba wale wa kampuni hasa kampuni wao wanafundisha watu wanaposafiri jinsi ya kutumia zile life jacket, kwa sababu ajali kama ajali inatokea wakati wowote.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi amesema kampuni imejipanga katika kuhakikisha usalama wa usafiri wa majini na sasa hivi bajeti imetengwa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa meli zilizopo na tayari taratibu za uzabuni zimekamilika kwa ajili ya kupata meli mpya iliyoahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, meli itakayokuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo.
Miaka 21 sasa hivi, lakini hatuwezi bado kulizoea kwa sababu ilikuwa ni ajali kubwa. Na mimi kama mtendaji mkuu wa hii kampuni, labda niwaambie tu kwamba sasa hivi kampuni inajiandaa. Kama mmegundua safari, hatuna meli nyingi ambazo zinafanya kazi kwa sababu hizo meli zinaingia sasa kwenye major rehabilitation, kwenye ukarabati mkubwa, na serikali ilishatenga fedha kwenye bajeti hii kwamba tufanye ukarabati kama meli yetu ya MV Victoria. Nafahamu kwamba haijatembea muda mrefu, lakini kwa sababu inafanyia ukarabati na itakapomalizika ukarabati itakuwa as good as new, kwa sababu inafanyia ukarabati kwenye engine, kwenye sehemu za kukaa abiria kule deck.
Viongozi wa dini tofauti wamefanya sala maalum kuwaombea marehemu ikiwa ni pamoja na mwakilishi kutoka dini ya Kikristo, Kiislamu, Jumuiya ya Shia na mwakilishi wa dhehebu la Singu Saba.
Nerva nerva ya kaal mut kozuni satan
Wewe Baba Mwenyezi ni mwenye huruma, ni mwenye msamaha, ni mwenye upendo kwa wote waliokuja kwako.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ulipangalo huwa, usilolitaka haliwi.
Mkuu wa mkoa aliwaongoza viongozi mbalimbali waliohudhuria kumbukumbu hiyo akiwemo mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Mary Tesha Onesmo katika zoezi la kuweka mashada na kuwasha mishumaa katika makaburi hayo. Meli ya MV Bukoba ilizama mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 ndani ya Ziwa Victoria na kupoteza maisha ya zaidi ya Watanzania 1000. Meli ya MV Bukoba iliundwa mnamo mwaka 1979 ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 430 na tani za mizigo 850. Rema Evans, Barmedas TV.